Sijui ni mwezi uliopita, sikumbuki hata lini. Mwezi wa pili nilikuwepo hapa. Sasa hapa tumeshakuwa mwezi wa nne, na nikaona mahali hapa ni sehemu ya baraka kweli kweli. Namshukuru na nizidi kumshukuru sana Bishop Fred Shirima pamoja na Senior Pastor Sarafina kwa kuendelea kunifungulia mlango kukanyaga kwenye madhabahu hii. Asanteni sana sana. Watoto wa mjini wanasema sichukulii poa eti eh? Hii sio kitu cha kawaida. Ukiona mtu anakupa madhabahu yake kakuheshimu kweli kweli. Siku za leo kila mchungaji analinda madhabahu yake ili yale maono yake yasije yakaharibiwa. Na mimi najitahidi niwe makini sana, nisiende kinyume na neno, nisiende kinyume na mbeba maono, ili kwamba Yesu wetu aendelee kutukuzwa. Nimshukuru sana Prophet Joe Malema, wewe umekuwa mtu wa baraka sana. Kila ninapokuona nasikia moyo wangu unachangamka. Unaona Elizabeth na Mariamu walipoonana, kitoto ndani ya tumbo la Elizabeth kiliruka na Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Ndivyo ninavyokuona nikikutana na wewe nasikia kitoto tumboni mwangu kinaruka na nahisi upako wa tofauti. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kuwa na wazee kama hawa Fred, umechagua mtu sahihi. Kuwa umesema ni administrator mtu mzima. Ukiona mtu ana mvi, jamani, heshimu. Pamoja na kwamba kuna mvi zingine za miaka ya leo kama za uchimvi uchimvi, mtoto ana miaka 15 eti mvi, si za uchimvi tu hizi, kwa sababu ya kubugia bugia makambale, sababu kambale liwe la jike liwe litoto lina ndevu. Sasa unakuta mtu anakula makambale mpaka mwenyewe anazeeka na miaka 20, mvi kibao. Lakini hawa ni mvi za uhakika na ndio heshima ya mzee, si ni kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Niendelee kuwashukuru sana kina Pastor Mark. Huyu Pastor Mark amekuwa wa baraka sana kanisani kwangu kwenye semina za vijana. Aja ya ya ya, yuko vizuri, sijawahi kumtumia yule na mtumishi wa Bwana prophet mwingine, lakini umekuwa na wewe ulivyofika ofisini tu nikajua hiki ni chombo. Jamani, katika yote ninawashukuruni sana. Mimi nisingependa niwachoshe kwa mambo mengi. Ratiba yangu ilikuwa inanitaka nisimame saa 11 kamili na saa 12 kamili nikabidhi microphone. Sasa ni saa 11 karibu na nusu. Sasa sijui nitumie hii nusu saa au mtanipa dakika kidogo za nyongeza au nifanyeje? Lakini naogopa ndugu zangu Wazinga wasiwahi kukimbia kabla sijamaliza. Amen. Nimetoka FPCT Zinga. Alikuwepo Wilbrod, ndio huko. Kwa Wilbrod ni kwa mwingine. Wilbrod ni MMPT. MMPT, okay, kuna FPCT na MMPT. Haya makanisa bado yanatuchanganya kidogo. Basi nimefurahi kuwaona. Asante. Nafikiri muda mwingine tutafahamiana zaidi. Naomba tufungue Biblia zetu kwa sababu wiki hii ni wiki ya Pasaka. Na mniruhusu nizungumze kidogo kwa habari ya Pasaka. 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 Hebu tuseme wote, tumle Pasaka wetu. Hiyo ndio kichwa cha somo, tumle Pasaka wetu. Huwa nafurahi sana ninapowaona watu wanapoandika. Mimi nimekuwa mwinjilisti kwa miaka mingi, lakini baada ya umri kwenda kidogo siwezi kuruka sana, siwezi kufanya nini, kukimbia kimbia. Basi nimejikita kwenye kufundisha zaidi. Sasa mwalimu huwa anafurahi kuona mtu anaandika. Mwalimu akikuona unaandika anafurahi, anaona kumbe huyu ananifuatilia. Kichwa cha somo, tumle Pasaka wetu, Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 hadi, labda nianzie wa kwanza tu ili nitiririke vizuri, hadi mstari wa 11. Bwana akanena na Musa. Sijui kama mmefika hapo. Kitabu cha Kutoka 12. Twende kwa haraka kidogo.
Bishop, sijui kama nimekubaliwa kuongezewa muda kidogo, saa 11:30. Nina nusu saa tu ya kumaliza. Nitajikuta namaliza kusoma kifungu na dakika zimekwisha. Kutoka sura 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi wa pili, namba 2, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba yake, baba zao. Mwana kondoo, mnapaona pale inapokwenda, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 4, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Hebu tuseme wote, mwana kondoo. Unaona neno mwana kondoo linarudiwa sana mahali hapa. Mwana kondoo, mwana kondoo. Mstari wa 5, mwana kondoo wenu atakuwa hana ila. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, sio hana hila, elewa vizuri Kiswahili. Atakuwa hana ila, sio hila. Atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, wala hali imeokwa motoni, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chochote chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakifanya nini? Biblia inasema mtakichoma moto, mtakichoma kwa moto. Mstari wa 11 wa mwisho, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Hebu tuseme wote, ni Pasaka ya Bwana. Tuseme tena amen. Haleluya. Wanapenda kusema hivi, Wakristo wengi hata mpaka makanisa haya ya kiroho tumepumbazika namna fulani katika sikukuu ambazo Wakristo wamefika mahali hawazishobokei sana. Niongee Kiswahili cha mtaani, hawazishobokei sana, hawazishabiki mno, lakini ni sikukuu muhimu mno, ni sikukuu ya Pasaka. Watu wengi unawakuta wakati wa Christmas ndio kila mtu yuko busy. Kama ni kuchinja ng'ombe, ng'ombe analazwa chini. Kama ni kuvaa suti mpya wakati wa Christmas. Siku ya Christmas mama usiponunua wali ananuna. Siku ya Christmas yani angalau mlo ubadilike. Lakini niwaambie, Christmas na mwaka mpya sio sikukuu za muhimu sana kama sikukuu hii ambayo tunaisoma kwenye Biblia. Ndio maana huwezi kukuta sikukuu ya Christmas popote katika Biblia. Lakini sikukuu ya Pasaka katika misingi ya imani ya Wakristo, hasa wanaoitwa wa Pentekoste, hakuna sikukuu ya maana sana kama sikukuu gani? Ongea kama mtu ambaye umeokoka, kama Sikukuu gani? Hakuna sikukuu ya maana sana kama sikukuu ya Pasaka. Haipo, haipo. Na hapa nimekusomea matukio yaliyofanyika katika Pasaka ya kwanza. Pasaka ya kwanza ambayo tumeisoma hapa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 ilifanyika zamani sana, zamani sana. Watafiti na sisi na mimi nikiwemo sasa, nimegundua mwaka wa Pasaka ya kwanza ilikuwa ni mwaka wa 1445 kabla ya Kristo, 1445 kabla Yesu hajazaliwa. Na hii Pasaka imefanyika baada ya Waisraeli kuwa wamekaa utumwani Misri kwa miaka 430. Miaka 400 wakimtumikia Farao, wako utumwani, wanabebeshwa mizigo mizito, wanafyatulishwa matofali, wanajenga mapiramidi. Piramidi ni jengo moja, ni majengo ambayo yako yanaitwa ni miongoni mwa maajabu ya dunia, sababu teknolojia ya kujenga mapiramidi katika enzi zile, ukiona piramidi imeinuka kwa leo hivi unashangaa, kwa sababu piramidi lilikuwa linajengwa tofali moja, tofali hili moja lilikuwa na uzito wa tani 2. Tani 2 ni sawasawa na kilo 2,000. Kilo 2,000. Wakati huo hakuna winchi, hakuna nyenzo za kisasa za kuinua vitu vizito, ilikuwa inapandishwa kwa kamba, watu wako juu, wengine wako chini, yaani tofali moja mpaka lifike kule juu, likifyatuka pa linaangukia kama ni watu 100 pale pale wanakufa. Wamisri wanasema ondoeni mizoga, wengine shikeni kamba, anzeni tena upya. Watu walikufa sana katika ujenzi wa mapiramidi, lakini wakawa wanamlilia Mungu, Mungu tutafanyaje? Mateso yamekuwa makali, hatuna mkombozi. Mungu alisikia kilio cha Waisraeli akamleta Musa, na Mungu akaweka utaratibu. Siwezi kueleza sasa habari za Musa, lakini tunaelewa alizaliwa na mwanamke wa Kiebrania, alafu baadaye katika ukoo alikuwa ni Mlawi, alikuwa ni Mlawi lakini wa ukoo wa Kikohathi. Unajua Walawi walikuwa na ukoo za aina tatu, lakini Musa na Haruni walitoka katika ukoo ulioitwa Wakohathi, na Mungu akamchagua Musa. Huyu Musa atakuja kuwa mkombozi wa hili taifa linaloteseka. Tunaelewa jinsi alivyochukuliwa akaenda kuishi katika nyumba ya Farao akiwa ameokotwa na binti Farao. Tunaelewa hizi habari, maana yake wengine tumejifunza tangu Sunday school. Lakini baadaye Mungu akamwita akiwa kule Midiani anachunga kondoo wa Yethro, akamrudisha akiwa na miujiza, anamrudisha. Unajua, mtu ukitembea na miujiza unatembea na ujasiri mkubwa sana.
Amen.
Ukiwa na Mungu amekupa neema ya kufanya miujiza, anakuambia hebu kohoa, tayari uso unageuka wa kike. Watasema huyu jamaa kiboko huyu. Alafu namwendea huyu ndani anasema kohoa na wewe na unashujaa mandevu hayo ti maziwa yote yamepotea. Watu wanasema hii kiboko hii. Sasa Musa kapelekwa na miujiza mikubwa, anagusa namna ya mkono nageuka ukoma, akitupa fimbo chini inageuka nini? Nyoka. Akigusa ile nyoka anageuka tena fimbo. Farao akasema hii kali. Kaita naye wachawi wa Kimisri wakacheza ule mchezo, na wao wakatengeneza fimbo zikageuka kuwa nyoka. Lakini cha ajabu, nyoka wa Musa kawameza wote.
Amen.
Farao akaanza kuona hii ngoma hii kidogo ina uzito. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka kuanzia sura ya 8 tunaweza kuona miujiza ambayo Musa aliifanya pale Misri. Mara maji yanageuka kuwa damu, nchi nzima ya Misri, mara vyura, mara inzi, mara giza siku 3, mara nzige, mara yani vituko vingi vingi. Lakini Biblia inatuambia hata hivi Farao hakukubali kuwaachia Waisraeli.
Nikajifunza kitu pale. Kumbe hata pakiwepo miujiza, miujiza haiokoi. Mnanielewa? Kumbe miujiza haiwezi kufanya nini? Misri miujiza ya kutisha, kama ni vyura mpaka chumbani kwa Farao mwenyewe, vyura. Lakini bado Farao hakubali Waisraeli watoke. Mungu akasema, sasa Musa, linatokea sasa pigo la mwisho, jambo la mwisho ambalo linaitwa fainali. Hii ni kitu ambacho kinakwenda kufanyika ambacho Farao mwenyewe na jeshi lake na serikali yake hawatakuja wasahau. Ni nini Mungu akamwambia sasa, waambie wachukue mwana kondoo, kila kaya ichukue mwana kondoo wa umri wa mwaka gani? Mwaka mmoja. Na huyu mwana kondoo watamchinja usiku, alafu nyama yake itaokwa usiku huo, na watamla ikiwa imeokwa. Naona Biblia inasema isitokoswe. Na wakati wanamla, wamle wamevaa viatu. Maana yake hii ni fainali. Damu ile itakayokuwa imemwagika mpaka kwenye miimo ya milango. Na Biblia inatuambia na malaika atakapoiona damu kwenye miimo ya milango, Biblia inasema atafanya nini? Atapita juu. Hebu tuseme wote, atapita juu. Na hii ndiyo tafsiri halisi ya neno Pasaka. Ukitaka kujua lugha ya Kiebrania inaitwa Pasa, lakini ina maana malaika yule anayeleta mapigo, anayeangamiza, anayeua, haogopi ndevu za Mwisraeli, haogopi kwamba huyu ni mjamzito, haogopi vitambi vya Waisraeli, anaiangalia damu ya mwana-kondoo. Akiona damu, hakuna mapigo yanayoingia pale, anapita juu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Katika lugha ya Kiingereza cha zamani, unajua leo hivyo wamechakachua Kiingereza. Siku hizi ukisikia ukimuuliza mtu Pasaka kwa Kiingereza ni nini, anakuambia Easter. Easter. Angalia kwenye Biblia, kuna neno Easter kweli kwenye Biblia? Halipo. Neno la asili la neno Pasaka sio Easter kwa Kiingereza, ni neno Passover. Hebu sema wote Passover. Hapa unaona umuhimu wa kuhudhuria semina kama hizi, unapata na ka Kiingereza ka kuondoka nako. Maana yake usingekuja hapa ungerudi tu na lugha yako, alafu unaondoka na Passover. Neno Passover ni maneno mawili ambayo yameungana. Pass over. Pass over. Maana yake pita juu. Ndio ikawa maana ya hili neno Pasaka. Neno Pasaka linatokana na lugha kama ya Kiebrania Pasa, lakini maana yake ni kupita juu. Watumishi wa Mungu, sema amina kama mnanielewa. Kama mnanielewa sema amen. Na mpaka miaka ilivyoendelea waliendelea kumla Pasaka, kumla Pasaka, kumla Pasaka. Pasaka alitakiwa aliwe, achinjwe na aliwe, achinjwe na aliwe. Hebu sema wote, Pasaka alipaswa achinjwe na aliwe. Tuangalie Kumbukumbu la Torati mara moja, sura ya 16. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, au wengine wanaita Kumbukumbu la Sheria, sura ya 16 mstari wa pili. Tutarukaruka kidogo. Mstari wa pili, sura ya 16, kitabu cha Kumbukumbu la Sheria, mstari ule wa pili. Biblia inasema, umefika pale? Biblia inasema, nawe umchinjie Pasaka Bwana. Unasikia? Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la nini? La kondoo na la nini tena? Na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana Kalishe jina lake. Sema kwa sauti amen. Amen. Ruka tusome mstari wa 5, sura ile ile mstari wa 5. Anasema usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo. Usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako. Tukiruka tuendelee mstari wa 6, ila mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni. Hebu sema, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni. Watumishi wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Pasaka alipochinjwa alipaswa aliwe. Na mimi nataka sasa katika yale maandiko ya awali ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 tukasoma mstari wa kwanza hadi wa 11. Nataka nikuonyeshe mambo 7 ya muhimu sana ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu Pasaka. Mambo 7. Mambo mangapi? 7 ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu Pasaka. Tumesema ni katika kile kitabu cha Kutoka 12 tulikoanzia. Mstari wa ngapi? Kuangalilie mstari hapa kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, natafuta ile neno asiye na ila. Asiye na ila. Umepaona mstari wa 5. Mstari wa 5. Umepaona pale? Mwanakondoo wenu atakuwa hana nini? Hana ila. Hebu tuseme ila. Ila. Huyo anayetajwa kwamba ni mwana kondoo, alikuwa ni mwana kondoo kipindi kile cha Agano la Kale. Ilikuwa ni mwana kondoo kweli kweli, sio kitu cha mfano, mwana kondoo halisi. Lakini Biblia yangu inaniambia kipindi hiki cha Agano Jipya mwana kondoo sio kondoo tena wa kawaida. Tunaye mwana kondoo mwingine. Na sisi sasa hatuchinji kila nyumba kila nyumba. Amechinjwa mwana kondoo mmoja kwa ajili ya wanadamu wote. Mnamuelewa huyo mwana kondoo sasa? Anaitwa nani? Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana akamwona Yesu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Leo hii kama ingelikuwa kama tulivyokuwa tukiona Waisraeli kila mwaka lazima utoe mwana kondoo, kuna watu wangeshindwa ujue. Mnajua kuna watu hawana uwezo hata wa kufuga kuku wawili. Leo mwana kondoo angempata wapi? Yesu akaona hii gharama ya kuchinja mwana kondoo kila mwaka, kama una miaka 50, maana yake wana kondoo wachinjwe kwa miaka 50 ya umri wako. Unao uwezo? Yesu akasema lazima nigeuke kuwa mwana kondoo, nichukue dhambi ya ulimwengu, na mimi niwe mwana kondoo nisiye na ila. Ila ni neno la zamani, maana yake niwe mwana kondoo nisiyekuwa na dosari, nisiye na dosari, nisiye na waa, nisiye na changamoto, nisiye na dhambi. Kwa lugha nyepesi, yule mwana kondoo hakuwa na dosari yoyote, hakuwa na ila yoyote. Kama Yesu anakuja kama mwana kondoo, anatakiwa aje kama mwanadamu, lakini asiyetenda dhambi hata kidogo, ambaye ameishi maisha matakatifu mwanzo mwisho katika maisha yake yote. Kama unanielewa vizuri, ungepiga kelele ukasema amina. Haleluya. Waebrania sura ya 4 inatuambia nini? Mstari ule wa 15. Kitabu ni cha Waebrania. Kama kungekuwa na watu wengine wanaojua kusoma, maanake hapa kidogo upepo unaponipuliza karatasi zinasumbua kufungua. Kwa hiyo kama kulikuwa na microphone nyingine tukawa tunasaidiana na wengine, ingependeza sana kama itapatikana.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inatuambiaje?
Anasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi
Ndiyo, hamna kuhani mkuu, ndiyo, ndiyo, alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo mangapi?
katika mambo yote, mambo yote, bila kufanya dhambi.
Mambo yote, bila kufanya dhambi. Ungefurahi ungesema amen. Ni nabii gani, mtume gani, kuhani gani uliyewahi kusikia kaishi duniani hapa bila kutenda dhambi?
Amina kubwa.
Yupo. Na Biblia yenyewe inatuambia mtu akisema hajatenda dhambi anamfanya Mungu kuwa ni nani? Mwongo. Lakini huyu yeye kaishi bila dhambi, hajatenda dhambi. Kwa nini? Maana yake ni mwana kondoo ambaye ana haki ya kuchinjwa kwa ajili ya ulimwengu wote. Hana ila, hana dosari katika utoto wake, katika ujana wake, katika makuzi ya Yesu, mpaka anafikia mahali anakufa msalabani, mpaka anafufuka, mpaka anapaa. Yesu hakuwahi kumtendea mtu yeyote dhambi, hakuwahi kumfyonya yeyote, hakuwahi kumdharau yeyote. Yesu alikuwa anaishi maisha yetu ya kawaida, maisha ambayo anabezwa, anadharauliwa, lakini yeye amenyoka sawasawa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na huyo sasa kama mwana kondoo katika Agano la Kale, yule mwana kondoo alipochinjwa, damu yake ilipakwa kwenye miimo ya milango, sivyo tunavyosoma? Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inafanana kwamba ni damu ya ukombozi. Kila nyumba ambayo ilikuwa na damu hakuna aliyekufa. Nyumba ambayo haikuwa na damu, kila mzaliwa wa kwanza alikufa. Lakini nyumba yenye damu wote walisalimika. Maana yake kwa damu ya Yesu sisi tunapata usalama. Kwa damu ya Yesu tunakombolewa. Kwa damu ya Yesu sisi tunasafishwa, tunahesabiwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Waebrania ile 9 mstari wa 22. Kitabu kile kile cha Waebrania, nenda sura ya 9 sasa. Msomaji wangu.
Ibrania 9:22 anasema, na katika Torati katika vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ndiyo. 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 Hakuna ondoleo. Kwa hiyo kwa kumwaga damu kwa Yesu Kristo sisi tumepata ondoleo la dhambi. Kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo tumekuwa salama. Sasa jambo la kwanza, kama unaandika, una tabia kuandika, andika mwana kondoo alikuwa ni asiye na ila ndiye aliyechinjwa, au mwana kondoo asiye na ila ndiye aliyechinjwa. Jambo la unapokula nyama choma unapata ladha halisi, ladha halisi ya yule mnyama. Yesu Kristo, maanake tunapomla, tafsiri ya andiko hili ni kwamba unaposema nimemla Yesu, nimeokoka, ile damu yake imenisafisha, lazima uisikie ladha halisi ya Yesu ndani ya maisha. Kama wewe umeokoka na bado ladha ya Yesu hujaijua, bado tuna wasiwasi na wokovu wako. Wokovu, mtu aliyeokoka lazima anaipata ladha ya Yesu katika maisha. Piga kelele, sema amen. Sema amen. Na siku zote ladha ya Yesu ni nzuri. Jamani, kama unataka kumpata Yesu vizuri vizuri, okoka kwa kumaanisha. Ukiishi maisha matakatifu ya maana, Yesu jamani mzuri. Yesu mzuri, anaheshimisha, anaweza kukutengenezea mazingira ukaonekana bosi. Kuna wakati nilivaa shati la mtumba la shilingi 800 miaka hiyo, shilingi 800, lakini kipita barabarani wanasema ah, watumishi wa Mungu nyewe mnajivaliaga nguo za Ulaya Ulaya, kumbe mtumba ya 800. Yaani ukiwa na Yesu kila kitu chako safi. Kula zako dagaa wa Mwanza, matembele kwa Yesu yuko moyoni, unashangaa kitambi kanafumuka kana kule, kipita katikati ya watu wanakuita na wewe mheshimiwa, kumbe ni dagaa wa Mwanza. Haleluya! Yesu ukimpata ana ladha halisi, ana ladha halisi, anakufanya uonekane wa maana. Kama bado binti unatembea barabarani, watu wanakuita kama paka, rudi kwenye magoti, muulize Yesu, nina changamoto gani kwenye somo hivi? Vipindi saba vinatakiwa pasiwepo chachu yoyote kwa watu ambao wamekula wanamla Yesu. Kula mkate usiokuwa na chachu. Chachu ni nini? Chachu ni uovu. Chachu ni mfano wa uovu kwa mujibu wa Biblia. Chachu ni mfano wa unafiki, uovu. Kanisa ambalo halina chachu ni kanisa ambalo halina unafiki, halina uovu ndani yake. Luka 12 mstari wa kwanza. Nisomee haraka na mwingine nitafutie waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 5. Sijui naweza nikaenda spidi kidogo namna hiyo. Chachu ni ishara ya uovu, ni ishara ya unafiki. Tunapoambiwa tule mkate usiotiwa chachu. Sasa sisi kwenye ushirika mara nyingine tunakula mkate wa Azam umeumuliwa kwa kawaida. Sasa hiyo ni mfano tu, hatuzungumzii hiyo, nazungumzia kwa namna ya rohoni. Mnanielewa vizuri, watumishi wa Mungu? Usije kaende kanisani kwako ukasema mimi sishiriki tena mkate wa Azam, sishiriki na ndio inayopatikana. Hii sio tiwa chachu, utaipata wapi? Lakini kutokutiwa chachu ni maisha ya ndani, maisha ya rohoni. Lazima yasiwe na unafiki ndani, yawe ni maisha halisi ya Kristo ndani yako. Kuna aliyepata Luka 12 mstari wa kwanza, nisomee.
Anasema wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki.
Ndiyo, anawaambia nini? Ehe, ehe, mnasikia? Jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni nini? Unafiki. Biblia inaposema mtakula mkate usiotiwa chachu kwa muda wa siku 7, maana yake kanisa tangu kuzaliwa kwake mpaka kupaa kwake, katika vipindi vyote 7 halitakiwi liwe ni kanisa lenye chachu. Wewe kama ni Mkristo ambaye unasema mimi nimemaanisha kwenda mbinguni, hutakiwi kuwa na chachu ndani yako. Maana yake usiwe na unafiki. Leo tunashangaa makanisani tuna wanafiki wengi, si kweli? Miongoni mwa watumishi wamo wanafiki, miongoni mwa washirika wamo wanafiki, ndani ya kwaya wamo wanafiki. Mimi nashangaa mpaka kwa wana maombi unaweza kukuta wanafiki wao. Sasa wanaomba nini? Yesu anawaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni nini? Unafiki. Hebu nisaidie kumwambia uliyekaa naye, mwambie jilinde na chachu katika maisha yako, usiwe na unafiki. Sema amen. Sasa mtu unamkuta yuko kanisani, haleluya, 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 alafu bonge la mwongo, bonge la sutwa, bonge la mbea, si unafiki huo? Ila kwenye maombi ndiye wa kwanza, alafu akimaliza amen, anasema unamuona yule dada ovyo sana. Sasa nasema kizazi gani hiki cha unafiki? Jilinde wewe mwana wa Mungu. Pasaka hii jilinde na unafiki. Pasiwepo unafiki utakao kugusa kuanzia Pasaka hii na kuendelea mpaka mwisho wa maisha yako. Waraka wa kwanza kwa Korinto 5 mstari wa 7 inasema nini hadi wa 8? Haraka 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 haraka. Ehe. Haujapaona?
Waraka wa kwanza wa Korinto 5 mstari
Wa 7 na wa 8.
7 na 8, Biblia inasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya
Ndio. Jisafisheni mkatoe ile chachu Ya kale, ndiyo, ehe, ndiyo,
Ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Pasaka wetu, ndiyo. Jamani, tungesema amina yenye afya. Umemaliza mstari wa 8.
Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale,
Tuifanye karamu sio kwa chachu ya kale, ndiyo, na ubaya,
kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli.
yale yasiyochachika, weupe wa moyo na kweli, si ndio waenda mbinguni hao?
Yes.
Maana yake tunaposema chachu katika maisha ya Kristo ni uovu. Mimi ni upiri namna gani navyojua, kama bado nina chachu ndani yangu, sijampata Yesu aliye hai. Hata ningeitwa askofu nipewe majina ya namna gani, ninachoangalia sana ni maisha yangu ya rohoni. Leo ninaweza nikaitwa askofu, profesa, dokta, nani, mwalimu wa chuo kikuu cha Biblia, mwalimu wa nini, lakini mimi ninachoangalia sio heshima ninayopewa. Ninachoangalia nina mahusiano gani na huyu Yesu. Hivi Yesu hata akija akanikuta naitwa profesa, lakini ndani nina chachu, nitaondoka? Jibu ni hapana. Niitwe profesa nisiye na chachu, niitwe dokta nisiye na chachu. Nimeokolewa, nimeondoa lile donge la zamani, nimesafishwa, moyo wangu ni mweupe. Haleluya! Maisha yangu yanampendeza Mungu. Hili ndio fahari yangu, ndio jeuri yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu jilinde na chachu. Pasaka hii iwe ni Pasaka ya kujitahidi sana kwamba niishi maisha ya kumpendeza Mungu, niishi maisha ambayo hayana dosari mbele za Bwana. Na dakika chache zimebaki, nijilinde, nihakikishe sina kikwazo cha namna yoyote kinachoweza kuniweka mbali na Mungu. Hapo ndipo nasema ninasherehekea Pasaka. Pasaka hatusherekei kwa kunywa na kula na kuvaa nguo mpya na kuimba nyimbo nzuri, hatusherekei namna ile. Pasaka tunaila kwa kuondoa chachu ya kale. Nilikuwa ni mwongo mwongo, mchonganishi mchonganishi, mbea mbea, nani nani, mwenye tamaa tamaa mbaya, vyote vinatoka. Nasema damu ya Yesu Kristo inisafishe, iondoe kila namna ya takataka, ili nibaki nikiwa niko safi. Na ndio maana Pasaka, sikukuu hii inayoitwa Pasaka, inaitwa pia ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ndio jina la Pasaka lingine. Hebu tuseme wote, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Ongeza sauti tena, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Hilo ni jina lingine la Pasaka. Kitabu cha Kutoka 23. Hebu tuangalie hilo jina, mstari wa 15. Kutoka 23:15. Na mwingine niangalilie Matendo, au angalia tu hata Marko 14, maandiko yako mengi.
Yes, asema utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu,
Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
utakula mikate isiyochachwa.
Achia tu pale, twende Matendo 12:3. Tunaenda haraka haraka. Ukisikia mahali popote katika Biblia inatajwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, unajua ni sikukuu gani?
Pasaka, Pasaka, mikate isiyotiwa chachu.
Sikukuu gani? Inaitwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Yes,
Maana yake sasa sisi tunageuka kama mikate ambayo ndani haina chachu, haina hamira ndani.
haina hamira.
Hatumukiumuki ovyo ovyo. Ukiguswa kidogo umeshajaa sufuria. Sisi hatuko hivyo. Tusomee Matendo ya Mitume ile sura 12 mstari wa 3.
Anasema na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo, ilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa.
Ndiyo. Siku za mikate isiyotiwa chachu. Jamani, si inaeleweka vizuri? Hilo ni jina lingine. Hata Marko 14 mstari wa kwanza inaonyesha tena jina hilo la mikate isiyotiwa chachu, ndio jina lingine. Ukisoma popote katika Agano la Kale, katika Agano Jipya, ukisikia siku ya mikate isiyotiwa chachu, ujue ni Pasaka. Umepaona Marko 14:1.
Alafu tuingie jambo la tano, niende kumaliza mambo haya saba. Somo hili ni pana sana.